Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema na fadhili zake. Amekuwa mwema kwetu kwa muda wa majuma mawili, na sasa tunamaliza mikutano hii ambayo imekuwa hapa Katesh. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu kwa kuwa na wageni wengi waliofika katika ibada ya leo. Ninashukuru mwenyekiti wa ibada hii ambaye mzee wa kanisa amekaribisha wageni wetu, na leo takuwa na ubatizo mkubwa, na wapo watu wa Mungu ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, na hivyo niweze tu kuomba unipungie wale wageni waliokuja leo waweze kunipungia namna hii hivi, nipungie tu kidogo namna hii punga tu, punga tu. Yaani huo mkono wako ni baraka kubwa kwetu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki. Hawa ni wageni waliotufikia, na leo tutakuwa pia na mahafali hapa ya kukabidhi vyeti vya masomo ya Sauti ya Unabii. Hivyo tunawakaribisha sana, zoezi hilo litafanyika hapa, na wale ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii na wale ambao hamjajua kwamba tuko hewani, tunapatikana katika Hope Media TRVF. Kiingia Hope Media TRVF unatupata moja kwa moja, na leo tuko mbashara katika YouTube channel yetu ya TRVF, Hope Media TRVF, na hivyo tunamshangilia Bwana. Na hivyo ukihitaji kupata kumbukumbu yako ya leo, ukiingia katika Instagram yetu ya Hope Media TRVF, Instagram utatupata. Ukiingia YouTube utatupata kwa Hope Media TRVF. Hivyo tunawaalika sana katika siku ya leo, na jisikie kubarikiwa sana miguuni pa Mwenyezi Mungu. Tunashukuru wanakwaya kwamba wanatukumbusha ya kwamba tutamsifu Mungu kule mbinguni, tutamsifu Mungu na malaika wanamsifu Mungu. Leo ni siku ya furaha, ni siku yenye mibaraka, ni siku iliyotakaswa na mwenye Sabato hii. Katika majuma haya mawili nilifundisha somo mojawapo linalo Sabato, na nikawaambia Sabato ni ya Mungu mwenyewe. Sabato ina vitu ambavyo haviwezi kuhamishika na huwezi ukavitafuta mahali pengine. Na Sabato ina baraka ndani yake. Sabato imebarikiwa na Mungu na huwezi ukahamisha baraka ukazipeleka katika eneo lingine. Nilisema kwamba ilimshinda mzee Isaka kuhamisha baraka kwenda kwa nani? Kwa Esau, baada ya kijana wake anayeitwa Yakobo kumdanganya. Baraka hazikuhama. Lakini pia wana wa Israeli walivyobarikiwa na Mungu, wakati Balaamu anatafuta kuwalani ilishindikana. Aliyebarikiwa na Mungu amebarikiwa. Sabato imebarikiwa, na hata uhangaike na usumbuke useme utakatifu wa Sabato umehamia siku nyingine, hakuna anayeweza kuhamisha, maana aliyebariki ni Mungu na Mungu si kigeugeu. Sabato ina baraka ndani yake, Sabato ina utakaso ndani yake, kwa sababu anayekuja kuabudiwa ni Mungu na anayestahili ibada ni Mungu, na muhudhuriaji wa kwanza kwenye ibada huwa ni Mungu wa mbinguni. Yaani Mungu yani sisi tukija kanisani yeye yupo, maana ibada hawezi akamwachia mwingine. Yaani hiyo ni ya kwake na itabaki hivyo milele zote. Anayepaswa kuabudiwa ni Mungu Mwenyezi. Na hivyo uwalika watu wote Kumwabudu Mwenyezi Mungu katika utakatifu wake, maana anasema Sabato ni takatifu. Sabato ni takatifu, na hivyo hualika watu wote kuja kumwabudu Mungu, lakini pia ni siku ya kustarehe kabisa. Na hivyo leo ni siku ya kustarehe, ni siku ya kuburudika miguuni pa Yesu Kristo, miguuni pa Muumba wetu, siku ya kukumbuka uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Siku ya leo niwakaribishe sana wageni na wenyeji. Jisikieni mko mbele za Mungu mnapomwabudu Mungu. Wale wanaotufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tafadhali unaposikia habari hii njema inayotokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Katesh, ungana nasi kwa maombi ya siku ya leo na kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Na mimi nakuhakikishia hutabaki kama ulivyo. Yesu Kristo mkombozi wa ulimwengu atagusa moyo wako na utabarikiwa sana. Siku ya leo tunaangalia somo la pekee pia linalosema uwe hodari, kuwa hodari, kuwa hodari, na linapatikana katika kitabu cha Waefeso 6:10 na kuendelea, na tutaangalia pale katika kitabu cha Waefeso, na hivyo tumwalike Roho wa Mungu kuweza kunena na mkutano huu. Baba yetu wa mbinguni, saa imefika ya kunena na watu wako. Toka zamani umekuwa ukinena nasi na umenena na kanisa lako. Tafadhali, niliyesimama hapa ni mwanadamu, ninakusihi sana unifiche ubinadamu wangu, lakini utukufu wako na ukaonekane, maana utagusa midomo yangu ili neno lako likatamkwe na watu wako wakapate kubarikiwa. Roho Mtakatifu na akatuongoze, malaika watakatifu wakiwa pamoja nasi wakitulinda, na baraka zako zikisheheni katika kanisa hili, katika jina takatifu la Yesu Kristo, amina. Na hivyo tutaangalia katika kitabu cha Waefeso 6, tutaangalia hapo katika siku ya leo mambo mbalimbali katika kitabu cha Waefeso 6:10 na kuendelea. Biblia inaandika katika kitabu cha Waefeso, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu. Vaeni silaha zote za Mungu, ndiyo mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria ya haki kifuani, na kufungiwa miguuni utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambao kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Na kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hili na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana na alibariki hili neno katika jina la Yesu, amina. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Waefeso, Mtume Paulo anaonekana kana kwamba hapa anawaaga watu wake, akiwaambia maneno ya namna hii: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Katika kitabu cha Waefeso 6 10 hadi 18, Mtume Paulo ana mambo anayokumbusha makubwa manne niliyoyaona katika sura hii ya 6. Mtume Paulo anakumbusha habari ya kuwa hodari. Mtume Paulo anaongea na waumini, anaongea na Wakristo ambao wameshamwamini Yesu Kristo. Anaongea na watu ambao wamemkubali Kristo, wanamfahamu Kristo. Anawaambia hatimaye mzidi kuwa hodari. Kwa hiyo anaongea na watu ambao wanamfahamu Kristo, na hivyo anawakumbusha kwamba wanapaswa kuendelea kuwa hodari, na anawaambia mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Katika swala hili la uhodari, sisitiza kupata nguvu katika uweza mkuu wa Mungu. Hapa kuna uhodari unaoongelewa hapa, na huu uhodari lazima uambatane na nguvu, na hivyo hizo nguvu zinapatikana kwa Mungu peke yake. Uwe hodari katika Bwana. Neno hili tunalipata wapi katika Biblia? Pia tunapata katika sehemu mbalimbali za maandiko matakatifu, lakini katika kitabu cha Yoshua 1 fungu la 6, Yoshua anaambiwa maneno haya na Mungu mwenyewe: uwe hodari na moyo wa ushujaa, nami nitakuwa pamoja nawe. Swala la uhodari kwenye Biblia ni swala la muhimu sana. Kuwa hodari, kuwa shujaa wa msalaba ni swala la muhimu sana kwa Mkristo. Mkristo anayesafiri kuelekea mbinguni. Paulo analiona katika uzito mkubwa sana ya kwamba Mkristo anayesafiri kuelekea safari ya mbinguni anapaswa kuwa hodari katika Bwana. Na hapa hatuambii tuwe hodari katika mambo ya kidunia. Anasema kuwa hodari katika Bwana. Unaweza ukawa hodari ndio, lakini uhodari wako na umashuhuri wako ni katika nini? Unaweza ukawa bingwa ndio, lakini ubingwa wako ni wa nini? Unaweza ukawa hodari wa kupiga watu ngumi, unaweza ukawa hodari wa wachawi, unaweza ukawa hodari wa usengenyaji, unaweza ukawa hodari. Uhodari wako ni katika Bwana. Sema amina. Paulo anatuambia tuwe hodari katika Bwana, si hodari wa kuwa mzinzi, si uhodari wa wizi. Maana kuna mahodari wa wizi, kuna mahodari wa kuwa makahaba, wanajulikana, wana majina, kuna mahodari hao. Lakini Paulo anasema tuwe hodari katika Bwana, uwe hodari. Na huyu mtu wa Mungu Joshua anaambiwa uwe hodari, mshikilie Bwana, pata nguvu kwangu zikuwezeshe kunitumainia. Pata nguvu kwangu Joshua, nitazame Joshua, kwangu kuna nguvu, kwangu kuna uweza Joshua. Ukinitazama Joshua utakuwa hodari. Kwangu kunapatikana uhodari na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Joshua aliambiwa maneno hayo, uwe hodari. Jambo hili ni la muhimu sana, uwe hodari na moyo wa ushujaa, na mimi nitakuwa pamoja na mahodari. Wanaokuwa hodari katika Bwana, wanaopata nguvu katika Bwana, hawabaki hivi hivi, hubadilishwa katika Bwana. Hapa kuna siri ya ushindi wetu. Tukikaa ndani yake ndiyo tunapata nguvu, vinginevyo ni kuanguka. Katika kitabu cha Yohana 15 fungu la 4 na la 7, ili tupate nguvu tunazipata kwake. Tukikaa nje na yeye hakuna chochote tunachoweza kukifanya. Ndio maana nasema tuwe hodari katika Bwana. Katika kitabu cha Yohana 15 fungu la 4 na la 7 anasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana, sikiliza, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Huwezi ukafanya lolote kama hupati nguvu kwa Bwana. Haleluya! Lazima tumtazame Kristo. Tunahimizwa kumtegemea yeye mwenye nguvu ya kutufanya kuwa mahodari. Ndiyo. Jambo lingine, unajua hapa kuna mambo kadha wa kadha. Hapa kuna habari ya askari wa msalaba wanaoongelewa hapa. Yako mambo mengi, na kwa sababu ya muda wetu hatutaweza kumaliza yote, na mengine tutaongea siku nyingine. Anaongea na watu waliomchagua Yesu wakaamua kuwa maaskari wa msalaba. Na kwa sababu hiyo tunavyoendelea utaona hizi hatua ni za maaskari wale wanaoenda kivita, lakini pia huyu muumini anayeambiwa hapa vaa silaha, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika nguvu na katika uweza, maana anaongea habari za vita ya kiroho, si ya damu na nyama. Na hivyo askari huyu anayeelekezwa hapa ana vitu ambavyo anapaswa kuwa navyo, na ndio mambo manne niliyowaambia. Na hivyo la kwanza anaambiwa awe hodari, lakini jambo la pili ni kujitayarisha. Ni kujitayarisha. Na hapa kwenye kujitayarisha anaambiwa atapaswa kuvaa silaha zote. Kuna kanuni iko hapo ya kwamba huyu askari anayeenda vitani anatakiwa avae silaha zote. Kwa kujitayarisha anatakiwa avae silaha. Sasa askari wale waliokuwa wanaenda vitani walipaswa, askari wa Kirumi, wawe na silaha zote, na ndio maana katika kitabu cha Waefeso anazichambua hizo silaha. Kwa hiyo katika kujitayarisha ni lazima aangalie silaha zake ziko sawa. Yaani wale ambao ni maaskari hapa katika kujitayarisha utakuta ile silaha anachomoa hivi, anarekebisha, anaweka sawa, anaangalia beti ile, maana huwa kuna mkanda unapita hapa unabeba vitu vingi, ule mkanda ule unabeba vitu vingi, lakini kuna begi, kuna element, kuna vitu kama hivyo vimetajwa pale. Anahakikisha vitu vyake vyote viko nini? Viko sawa. Akisha viangalia viatu vyake, anaangalia mwili yuko sawa, asema hapa niko sawa. Askari anafanya mazoezi. Anafanya nini? Mazoezi, kujitayarisha kwa ajili ya kwenda kwenye pambano, anajitayarisha vizuri. Kwa hiyo kuna habari ya kujitayarisha, na katika kujitayarisha ndipo hapa tunapoambiwa kwamba tunapaswa kuvaa silaha zote. Na Wakristo, una silaha zipi wewe ambazo unapaswa kujitayarisha kwazo? Vaa silaha zote za Mungu. Na kanuni iliyoko hapa, unapaswa namba moja katika kujitayarisha uvae. Kuvaa ni tofauti na kushika. Halo? Kuvaa ni tofauti na kufanya nini? Kushika. Biblia imetumia Kiswahili hicho, muvae silaha. Sasa nikawa nafuatilia. Moja, silaha zinazotajwa ni za Mungu, sio za mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mpo? Silaha zinazotajwa ni za Mungu, hazipatikani kwa mwanadamu. Maana anasema vaeni silaha zote za nani? Za Mungu.
Na hivyo hizi silaha ni za Mungu, na hivyo ili uweze kuzivaa ni lazima hizo silaha ukazichukue kwa nani? Kwa nani? Mbona sauti zenu ni baridi kali Katesh? Silaha ni za nani? Ni za Mungu. Sasa ninaendaje kuzichukua silaha kwa Mungu? Maana katika kujitayarisha ninapaswa kuvaa silaha, na hivi silaha ni za Mungu. Aha. Kwa hiyo ninapaswa kumuuliza mwenye vita. Haleluya. Ninapaswa kumuuliza mwenye vita anipe silaha, na akinipa silaha anajua mimi uwezo wangu ukoje katika vita. Maana askari wote hupewa vita. Kuna makomando, kuna madaraja katika vita. Kuna ambao wanaendesha ile ndege wanairusha namna hii inacheza angani. Kuna ambao wanaendesha yale magari yale zile ambazo mnaita nini, zile vifaru vile. Kuna ambao wanakaa kwenye mitambo ya nyuklia. Kuna ambao wanajua kulenga ndege. Sasa kuna wengine ambao ni askari wa miguu, kuna wengine ni wapelelezi. Yaani wao wanakuja hapa wanapita, lakini yupo kwenye kazi na ni taaluma yake, anapeleka taarifa. Kuna wengine waongoza ndege. Sasa Mungu ajuae mimi na uwezo wangu, maana anasema sitakupa jaribu linalokushinda, nitakapomuuliza kunivika yeye atanivika kwa njia ya Roho Mtakatifu uwezo utakaoniwezesha katika hii vita. Atanivalisha silaha kwa njia ya Roho Mtakatifu, na kwa sababu hiyo nitapambana, maana yeye yuko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia sio hirizi. Kuna watu wanachukua Biblia. Biblia imesema vaa. Hasa kuna watu wanachukua Biblia hii wakisikia shida imetokea au kuna kwenye mabati kuna michanga inarushwa usiku au bundi amelia, mabundi. Anaamka anachukua Biblia. Anasema shindwa kwa jina la Yesu. Anaenda kwa ukuta huu, shindwa, shindwa, anachukua Biblia na hii sio irizi. Haleluya, haleluya. Hii si irizi. Holy Ghost fire. Yaani watu wanapenda hiyo fire, fire, fire. Sikiliza nikuambie, acha kuhangaika, acha kusumbuka kusema Mungu wewe choma. Nisikilize, Biblia imesema uvae hiyo silaha. Anaposema uvae silaha, mwelewe Mungu asemacho katika neno lake na uliishi. Yesu awe ndani yangu. Shetani akikuona ajue huyu ni mtu wa Mungu. Shetani ukiongea, shetani ajue wewe hapa kuna tofauti kati ya mtu wa ulimwengu na mtu anayemjua Yesu. Maana umevaa wewe, neno limekukaa, wakikuangalia muonekano wako unamfanana na Yesu, ongea yako inafanana na Yesu, tembea yako inafanana na Yesu, unaonekana ni mtumishi wa Mungu. Hata shetani anakujua kwamba wewe si wake, maana umevaa silaha, hata unapendeza. Unajua ukiishi neno, hata watu wanajua huyu si tapeli, huyu si mwongo, si mrushi, wala apigi simu akakwambia niko Dar es Salaam na yuko Katesh. Huyu mtu amevaa na anatembea katika neno, na Yesu amemwalika aishi ndani yake. Maisha ya uongo, maisha ya ujanja ujanja yataondoka kwa huyu mtu.
Maana kwanza anajua niko kwenye pambano, na hivyo anaalika silaha zisizokuwa za kawaida zije. Anapojitayarisha kwenye vita, anahakikisha moja, ni lazima nizipate silaha. Mahali pa kuzipata ni kwa Mungu. Huyu mtu lazima awe mahusiano na Mungu. Hakuna askari ambaye yuko jeshini akose adabu alafu niambie atabaki jeshini. Hawa maaskari wa Yesu ni lazima wawe na mahusiano na Mungu. Mahusiano hayo yatafanya Mungu kufanya maskani ndani ya huyu muumini, na anapofanya maskani ndani yake anamshindia vita vya kiroho. Maana hii vita si yetu, hatupigani vita sisi ya kuchinjana shingo. Vita ni ya Yesu na yeye ni mshindi, ndiye anayemweza shetani. Sisi hatumwezi shetani. Na usiende ukasema mimi naenda kumchapa shetani kama wale niliona wanachapa bakora hapa ardhini. Anasema tunamtandika shetani, shetani achia baraka zetu. Wewe unamchapa bakora, unachapa ardhi bakora. Yaani hata shetani akija hapa huwezi kumchapa fimbo hata hii, hata moja. Yesu ndiye kiboko wa shetani, na akiwa ndani yako shetani anapokea vipigo vya kutosha. Ni maangamizi kwa utawala wake, ni shida kwa utawala wa shetani. Maana ukiomba ombi moja linasambaratisha mipango yake. Huna haja ya kutumia Biblia kama irizi, huna haja ya kuhangaika kurukaruka. Unaposikia shida imetokea, una mawasiliano naye, ni kuongea tu taratibu. Baba, kuna shida naona iko hapa, kuna mtu yuko huko nje anasumbua ili paa langu, anapiga piga. Umemwambia aje anisumbue? Ana idhini ya kwako? Kama hana, shughulika naye hapo. Malaika mmoja tu anatosha, shughulika naye, ila namuombea rehema asife. Embu tu akae hapo mpaka asubuhi ili tumuhubiri akujue. Unamkuta hapo nje asubuhi, wala sio kwa kupayuka hivyo tu, unamkuta hapo asubuhi. Alafu hata unafanya nini hapa rafiki? Ah, nilinaswa. Ulinaswa ulikuja kwenye ambao sio kwako. Sasa sikiliza, Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakupenda. Unateseka, unaruka ruka nini? Moto wa kwanza wa 20, mioto itashuka mingapi? Yesu akiwa ndani yako ni moto. Vaa silaha, vaa silaha, jitayarishe. Na hivyo katika kujitayarisha, thibitisha hilo. Lakini simama, simama, simama imara, simama imara, simama imara, simama, simama kabisa. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Hapa panataka usimame. Yaani unajua kusimama haitakiwi ukae kilegelege. Huwa sisi kule kwenye idara ya vijana tulifundishwa unasimama kuna attention, alafu hiyo ukisimama unasimama vizuri. Tukafundishwa kuna ile kusimama standard, yaani kuna namna una mwili legeza, ehe. Sasa hapa anasema simama. Yaani hii unavaa silaha alafu unasimama. Uko tayari kwenye pambano. Uko tayari, ni askari aliyekamilika, amesimama. Simama katika imani yako, acha kuyumbishwa. Mafundisho mengi ya uongo yanatapakaa kila mahali. Watu wanaleta mafundisho ya ajabu. Dunia imejaa mafundisho ya ajabu. Ukivaa silaha za Mungu zitakuwezesha kusimama katika pambano. Utawezeshwa kusimama, usiyumbishwe. Utasimama katika imani na kumtetea Mungu, maana uko tayari na umesema niko tayari na nimesimama katika vita vya msalaba, niko tayari kwenda. Haleluya, I'm ready, niko tayari, nimesimama. Na unajua Biblia inasema sio kwenda kulala, ninapaswa kuvaa silaha. Huwezi kuvaa silaha ukalala, huwezi kuvaa silaha ukaenda kilabuni. Biblia inasema uwe tayari hapo, unasimama kwa lolote. Shujaa askari wa msalaba yuko tayari, amesimama. Kusimama kunasubiri agizo, kusimama kunasubiri amri, kusimama Iko amri katika Biblia inasema, Yesu alitupa agizo, ile ni oda. Anasema enendeni, enendeni. Na hivyo utapaswa kwenda kufanya kazi ya Mungu. Ukikaa kanisani, ukikaa unasema unamwamini Yesu alafu hubiri neno la Mungu, imani yako itakuwa haina maana. Na hivyo lazima ukafanye kazi ya Injili. Na nisikilize nikupe habari njema. Ukishavaa hizo silaha ngoja nikupe habari njema sana. Nilivyosoma hiki kitabu nikakipenda sana. Anasema silaha ni za nani? Za Mungu. Kiwanda kinachotoa hizi silaha ni cha Mungu. Sasa sikia, hiki kiwanda sifa zake moja, kinatengeneza silaha ambazo zikidondoka kwenye utawala wa shetani ni kifo. Mnanielewa? Lakini yani Mungu silaha zake zote zina shabaha, halafu zenyewe zina nguvu, hakuna silaha inazoziweza hata hii. Yani nisikilizeni, hizi silaha za Mungu kwa silaha zilizoko hapa duniani hazifanyi kazi hata hii. Nisikilize nikupe mfano. Wakati Danieli akiwa Babeli, walijaribu kutumia silaha za kibinadamu kumwangamiza nani? Danieli. Wakatumia moto. Wakajaribu kutumia silaha zao kumwangamiza. Sikiliza, Mungu akiwa ndani yako na ukiwa umevaa silaha za Mungu, silaha za wanadamu hazina kazi. Yaani hata kama ni nyuklia, hata kama ni bunduki, haina kazi. Ndio maana walipojaribu kumchukua akamweka kwenye tundu la simba, simba wenyewe walipiga saluti kwamba ameshuka simba kubwa kuliko sisi. Ndio maana walipowachukua wakawapeleka kwenye moto, wanaingia kwenye moto, kumbe Mungu ameingia ndani yao, amefanyika kuwa moto. Na ndio maana wale waliowabeba wanawarusha kwenye moto, moto wa Mungu unawala kwanza, halafu ndipo watu wa Mungu wanaishia kwenye moto, maana walienda kukamata fire. Sikiliza nikwambie, ukiwa na Mungu ndani yako, wewe nisikilize, hauhangaiki kusema hii Biblia inakuwa ndani yako, ndani yako. Na kwa sababu hiyo, hata kama iko hapa, shetani akija, Mungu hayuko humu kwenye hizi karatasi. Mungu amefanya maskani hapa, na hivyo umezungukwa na uwepo wake, umefunikwa na moto ulao. Shetani akirusha bomu lake linakutana na moto wa Mungu. Mungu ni moto ulao. Hakuna irizi inayofua dafu pale. Hakuna bunduki. Nikwambie hapa masilaha ya Marekani hayafui dafu. Nataka nikuambie, aliyefunikwa na Mungu, huyo mtu huyo ni hatari kuliko kitu chochote kwenye ufalme wa shetani. Huyo mtu huyo, ogopa huyo sasa, huyo, na usimtanie. Na ndio maana Farao alipojaribu kufuata nyayo za watu ambao wamefunikwa na Mungu, kilichompata Farao, mpigie simu au mbipu akwambie. Muulize Farao, ni kilikupata nini? Atakwambia we acha tu, jeshi lote liliisha. Kwa nini unatembeaje kwenye barabara za watu waliopata kibali, we una kibali? Unanifuatilia mimi, unahangaika kumfuatilia mtu aliyepata kibali. Unaweza usifike huko unakomfuatilia, maana yeye anapotembea anatembea kwa instruction, kwa maelekezo ya Mungu. Ndio maana ukila kunywa, Biblia inasema fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Huwezi kula tu, huwezi kwenda mahali popote pa kishenzi, maana wewe nguvu iliyoko ndani yako Mungu amekufunika na utukufu wake. Huwezi kwenda, askari hawezi kwenda mahali pa ovyo ovyo. Nyie mnawakuta wanajeshi wamezagaa mtaani. Amisi nawaulize, mnawakutaga huku? Mnawakutaga wanabwengera bwengera? Wakipita unaona wamepita na mgari.
Ukiwakuta wako kwenye ambush na mziki wao usiuombe. Na we kawachokoze ndio utaelewa. We wafuate tu, kawachokoze nyumbani kwao ndio utaelewa kwamba hivi ukipiga nyuki jiwe alafu kawa huna chochote kujikinga nacho utafanywa nini? Utajaa manundu uso mzima. Kawafuate uingie kwa zao, alafu waambie nimekuja kuuliza habari yenu ya asubuhi ikoje. Watakupa uji unywe. Askari wa Yesu akija shetani anamwambia njoo hapa. Unasemaje? Wewe ulishaanguka kutoka mbinguni na Yesu akakushinda msalabani na yuko niko naye hapa. Haya, eleza habari yako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashangaa kuna watu kila siku business yao ni mashetani. Kila ibada ni mashetani. Hiyo kanisa imejawa na mashetani, si ndio? Business ya shetani ilishashindwa mbinguni, ikashindwa duniani na msalabani Yesu akaimaliza. Na hivyo ukiwa ndani ya Yesu, wewe biashara umemaliza, funikwa kwa utukufu wa Mungu, shetani hana chake tena kwako. Hii ni habari njema sana. Silaha hizi zina shabaha, ni hatari. Yani yenyewe inavunjaga miguu. Shetani anaelewa. Ndio maana aliomba Yesu, sasa anajua usiniangamize. Siku ile anafukuza mashetani yale ya pwani ya Wagerasi. Yalikuwa mengi, eti anaomba. Sasa tunajua usitumalize, usitutese. Yanajua mziki wa Yesu ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Yanaomba po, yanasema usitutese. Yesu angeamua kuyashughulikia, yangelia kilio kikubwa. Yanamjua Yesu, yanajua mziki wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, ukiwa ndani ya Yesu, shetani ataomba tu, hey, amekuja tena huyu kunimaliza. Ukiwa ndani ya nini? Ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo simama imara. Simama, simama kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Simama kwa nguvu zake pekee yake. Mkono wa nyama, mkono wako wa nyama utashikwa na mkono usionekana uliokupa silaha kufanya mkono wako kuwa imara. Mguu wako wa nyama utashikwa na mguu usioonekana, mguu usioungua moto, mguu usiopigwa shoti, mguu huo, na hivyo utavikwa utayari wa kwenda kufanya kazi. Usidhubutu kutumainia nguvu zako mwenyewe. Hii vita itakuangusha. Vaa silaha zote ili uende Injili. Alafu ukishamaliza ufanye maombi. Sasa maombi ni silaha nyingine ya hatari. Hapa anasema ni vipengele vinne, kwamba utafanya maombi kwa ajili yako, alafu utafanya maombi kwa ajili ya wengine, alafu utafanya maombi kwa ajili ya watumishi wanaohudumiwa kwa ajili ya Injili. Hayo mambo ni ya muhimu sana. Mpendwa unayenisikia, katika kitabu hiki haya mambo makubwa manne ni ya muhimu sana kwako na kwangu, ili uweze kuwa askari wa kweli, ili uweze kushinda vita hii. Ninapoenda kufafanua kipengele kidogo kinachoeleza habari ya adui tunayepambana naye, ninakuomba sana mtu wa Mungu, jitahidi kujua hizi silaha unazopaswa kuzivaa na uzivae. Alafu toa moyo wako kwa Yesu akuvike hizi silaha. Na sasa nataka kidogo tu tuangalie habari za adui. Adui ni nani? Maana anasema tuvae silaha, maana kushindana kwetu tunapaswa kuzipinga ila za shetani. Anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, katika mstari wa 12. Sasa adui ni nani? Adui ni shetani.
Ana sifa ya kuitwa mkuu, boss wa giza. Yeye ni boss. Yeye ni bosi wa giza. Giza hakuna nuru kwake. Ni bosi wa vitu vyote ambavyo havina nuru. Ni bosi wa giza. Giza huwa likiona nuru linakimbia. Ni bosi wa vitu visivyotaka nuru. Ni bosi wa vitu ambavyo havitaki kweli. Ni bosi wa uongo na matakataka yake yote. Katika kitabu cha Yohana 12:31 utasoma na 14 fungu la 30 na kadhalika. Huyu ana sifa kadhaa. Ngoja nizisome kwa haraka. Huwa ni mjanja. Ni mjanja. Ana hila, anafanya mambo yake kwa hila. Mfano, sikiliza, huwa ni mjanja sana. Anakuja kwa mtu mjanja sana. Kwanza aonekane ana hila, huwa anayasababisha tu, alafu anakuacha. Unajua hata pale Eden, kama nyinyi hamjui, Eden alimshawishi Hawa akasogea, akaenda kwenye mti. Alipofika kwenye mti, ni mjanja yeye, hakuchuma. Akamshawishi Hawa afanye nini? Siku zote utushawishi tukaenda kwenye dhambi. Mjanja sana. Hivyo uja kwa mtu ana watu wafuatao: waganga wa kienyeji na wachawi. Wanafanya ni idara yake. Yeye bosi, lakini wale ni wafanyakazi wake. Kwa hiyo huwa mchawi yuko kwenye idara yake, mganga wa kienyeji yuko kwenye idara yake. Ni department hizo za shetani. Sasa ana huyu mchawi jamani, anafanya kazi kwa ibilisi, hafanyi kazi kwa ibilisi? Naombeni niulize, mnanielewa? Wachawi wanafanya kazi kwa Mungu, wanafanya kazi kwa shetani? Aha. Sasa huyo mchawi anaenda anamloga mtu. Biblia inasema asionekane mchawi na mpiga mafundo na nini hao wasisi watu gani? Walikuwepo wachawi hata kule Misri, walikuwepo wachawi na wasiri, waganga walikuwepo toka zamani, wachawi na Misri walikuwepo. Sasa anatuma anasema kamloge hivi. Naweza nikapata vijana wawili hapa ambao hawana shida, yani wako huru tu tukiongea habari ya mfano wanakuwa huru hapa, waje wawili. Hebu njoo rafiki. Yaani tukitoa mfano wanakuwa hawana shida. Njoo mwingine. Ah, wewe tulia. Nataka tu ka kijana fulani hapa, nimepata mmoja. Sogea hapa rafiki yangu. Njooni hapa nyie. Nyie ndio mnaweza mkaa. Tusimamishe, nyie mna nguvu bana. Mfano unaweza ukachukua dakika 100 au 200 hata 1000, mzee atadondoka. Nyinyi ni vijana. Sasa sogea huku. Huyu sasa majina tunaopeana, mimi ni shetani sasa hivi. Mimi nimeacha kuita huko maana wengine ukiita shetani nasema sasa inakuwa mimi nimeamua mimi nijiita hivyo hilo jina. Tunatoa mfano tu. Sasa ona huyu jamani, mfano huyu ni mchawi kwenye idara ya uchawi. Huyu nimemweka kwenye uganga. Huyu ni mpiga tunguli. Sawa? Aje kijana mwingine sasa, ili mfano uende vizuri. Njoo. Sasa huyu sasa nyumbani kwake ni hapo, kaa pale. Sasa huyu bwana anaenda kumfanyia mauzauza. Sawa? Sasa wewe act tu. Yani wewe fanya kidogo alafu unaonaga mpaka kwenye runinga na nini. Haleluya. Sasa ameenda kumloga, nyumba inapigwa na makalio nini, milango amesha. Huyu anapata habari, hey, kuna mtu njoo sasa, usirudi haraka. Huku kuna mtu ananifanyia mambo yasiyo sawa, kichwa kinauma, ameshapigwa nini, uchawi, anapata shida, mchawi yuko hapa. Sikiliza sasa, mimi natuma, walitakiwa waje watu wengi. Sasa ninatuma Pepo linakuja linamwambia huyu, mimi ndio nimemtuma hapa, kumbuka, yaani idara yangu imetuma shetani. Sasa naambia, unajua wewe umelogwa, wamekuloga. Sikiliza wewe utakufa, nenda kwa mganga akakuague. Anamchukua anampeleka kwa nani? Kwa mganga. Nani anampeleka? Anafikisha hapo, alafu pepo linakaa nyuma. Huyu anamsimulia sasa, msimulie hapo mganga. Sasa wewe mbona hata ufanyi madude rafiki, hata anaagua. Sasa huyu shetani anakaa nyuma, anamfundisha huyu, anamwambia mwambie nyumba yake jana ilipigwa na mawe, mwambie anaumwa hapo. Anamwambia yote. Huyu bwana anasema kweli kweli, mwambie na mke wake ile, mwambie aliyasababisha nani? Jamani, mimi niko wapi? Hapa nina control mashetani yote. Halafu mwisho wa siku, sikiliza, huyu nimefanikiwa kumkamata, ni mwanadamu amekuwa chini ya himaya yangu, nimefanikiwa kumpata huyu, amekuwa chini ya himaya, tumeongeza na mwingine atakuwa kuwa mwanachama wetu. Kwa hiyo huyu anamwambia we, yani wewe unajua naye kufanyia hivyo ni nani? Huyu anajenga uhasama na huyu na huyu tena mchawi. Shetani huyo huyo ni mfitinashaji, yani hana urafiki, japo amempa huyu lakini bado anamfitinisha na anamsema. Yaani shetani utawala wake haunaga upendo, haunaga amani, ni wa kikatili, hujawahi ona. Alafu anamwambia aliyekuloga fulani, anamfichulia siri, ila anamwambia sikiliza, ninakupa dawa ambayo hiyo itaenda kukusaidia, ninakuchanja. Atamchanja chale za kutosha, hatamfunga irizi. Akimaliza anamwambia sasa uko salama. Akienda anamrudia, anamwambia sikiliza, najua nilizompa wewe, nenda kagonge. Akienda na gongwa, anamwambia shetani anakuja sasa hii ime expire kidogo. Anataka endelee kumtumainia, anataka endelee kujenga nguvu pale. Anarudi tena, mambo yamebadilika. Huyu anamwambia oh, ile dawa inabidi uiupdate kidogo, inabidi uiongeze nguvu, yani hapa lazima. Anampa tena dawa nyingi, anaenda kuzindika, anazindika, anazindika, alafu anaanza kumpa masharti magumu. Utatakiwa wakati unaweka dawa hii utoke kinyume nyume, unatakiwa usilale na mke wako. Anampa masharti, anajua lazima atayashindwa, ili akiyashindwa amfanye kuwa kichana, asimrudie Yesu. Na hivyo shetani ndiye aliyekuwa hapa na amekamata watu wengi, amenyanyasa watu na watu hawajui, ila ni mjanja. Hapa huwezi ukamwona shetani hata saa hii, huwezi ukamwona malaika mwovu hata huyu, ila utamuona mwanadamu mwenzako ndiyo mchawi. Utamuona huyu ndiye amekuloga, maana mganga mwenzako kakuambia na amepata pepo la uaguzi kutoka kwa shetani. Hivyo anachonganisha dunia, watu wanakatwa vichwa, watu wanauawa, maana anapiga ramli, ni mchonganishi, ni muuni kweli shetani. Yani analeta vitu vya ajabu, anasema albino wakatwe, wasui wafanywe nini, yote ni shetani anafanya, ila haonekani hata siku moja. Ni msababishaji wa mambo asionekana, na amejaa hata kule kwenye mji wako. Yupo, yupo, anakuja mwanamume yuko hapa, anakuja anajifanya, yani umerudi kazini unaimba kawimbo kako mwanamume, twende kwa Yesu mimi nawe, hujui kashapiga kashatinga nyumbani, unafika hivi kashamvaa mwanamke, we hujui, pepo limeshaingia. Ile unafika advertise namba 1, maneno unaopokea kwa mke wako ni kama mvua ya rasharasha, yani ya mawe, yani anakupiga usoni. Mwanamume gani wewe unarudi saa hizi, una adabu, mkeo nimeshinda hapa na watoto, si ungetulia basi nikae mama unieleze kwa hapo. Hakuna, ni maneno magumu. Una adabu mwanamume gani wewe, nimeolewa na jitu gani? Sasa mwanamume anasema hii shida gani? Pepo linakuja, hasira inakuja, nitakufia tu, asema nipige uone. Ni sasa anasema mpandishie.
Huku nako anachochea mwanamume, wewe unatukanwaje na mwanamke? Piga huyu shetani, piga. Akimtoa hapa sasa, sikiliza nikwambie, huu mji umeshakushinda. Mwanamke gani anakutukana namna hii? Twende nikakuonyeshe. Anampeleka kwa malaya ambaye ameshamwandaa. Ndoa inavunjika. Anasema yes, nitawamaliza. Na biashara hii ameifanya, ametumia watoto, ametumia wanawake, ni mjanja. Sikilizeni, mnamchoraga na mapembe, hanaga pembe ninyi. Kakwambia nani ana pembe? Hana pembe, hana. Ni mjanja sana, na amevunja mji wa watu, ameharibu uchumi, ni mjanja, ana hila. Hivi mnajua maana ya hila nyie? Hivi mnajua mtu anayekutenda kwa hila nyinyi? Anacheka na wewe. Yani anacheka, yani dada, yani hila, yani alafu hapo anasema ngoja nitamuonya. Yani ana hila, ni mtu wa kufanya hila, na watu wamedondokea kwenye hila zake. Yani ona, kaeni hapo hivi, niwape mfano wa mwisho. Weka hapa katikati, wewe sogea huko. Ona Na mtashangaa. Na ndio biashara inaendelea duniani. Huyu ana duka, huyu ana duka, huyu ana duka. Na maduka yao yamepangana hivi. Hii ni frame yake, huyu ni frame, huyu ni frame. Sasa huyu haonagi wateja sana. Huyu haoni wateja sana. Alafu huyu anapata wachache, ila huyu wanamuona wateja wanakujaga wengi. Unajua kwa nini? Mmoja anawahi mapema, alafu kauli yake ni ya kibiashara, maana tumeumbwa tofauti. Yaani mtu akija, mama, anajua kwanza wateja majina, ni mchangamfu, alafu mke wake akiwa pia hapo, yani ni mchangamfu sana. Huyu amejaliwa yani sauti ya hivyo tu. Mteja akija, habari za leo, nataka sukari, hii hapa. Huyu akija wanania sema, oh, habari za siku nyingi, karibu mteja, sijui nini. Sasa huyu shetani anakuja, anatuma mashetani, anatuma mashetani. Anambia, sikiliza, we umelogwa, tena aliyekufanyia ni yule ili usiuze. Kashafitinisha, kaondoka zake. Kwa hiyo shetani, nenda kwa mganga. Anakuja kwa mganga, anakuja mganga naye yuko busy, eti amejidanganya, eti anapiga makwanjo kwangara kwangara kwangara, anamtishia. Akipiga tu, najua wewe uzi. Amenijuaje na jina langu? Shetani kashamwambia unaitwa fulani. Kama huyu anajua mpaka jina langu, shida. Wewe uuzagi fulani, ndio kashamwambia fulani ndiye kakufanya haya. Sasa akifika anamwambia anataka jogoo, na anampa dawa za kwenda kuchimbia dukani. Alafu anamwambia hivi, sikiliza, wewe nakupa dawa utakuwa unauza kuliko wote. Hivi mmenielewa? Mtakuwa mnauza kuliko wote. Sasa huyu naye anapata, huyu amempa dawa, wateja wahamie. Huyu naye anaenda kwa mganga mwingine. Mganga ni idara ya shetani ile ile, anaenda kwa mwingine, anamfundisha tena, anamwambia nakupa dawa uuze kuliko watu wote Katesh. Mimi naomba niwaulize, wateja wote watakuja kwako. Naomba nikuulize, huyu mbona mwongo sana? Maana alimdanganya huyu, wateja wote watakuja kwake, halafu huyu naye anaambiwa wateja watakuja kwako, huyu naye anaambiwa wateja watakuja kwako. Hivi wanatoka wapi? Mbona uongo wa kutisha? Shetani ni muongo wa ajabu, na watu wamedanganywa, wamefanywa kuwa mambumbumbu. Eti anaambiwa wewe wateja sikiliza, na anawapa masharti ya ajabu. Anaambia utaamka asubuhi wakishe hapo ofisini umepasafisha, na anampa dawa kuweka kwenye maji. Kuna anamfundisha usafi tu kwamba wewe huwe unapafanya usafi pale, umwage maji, si mnaona, umwage maji na hii dawa utachanganya, unapodeki yani asubuhi kabla watu wote hawajafika uhakikishe umedeki, alafu unaweka hii dawa, okay? Alafu hii unaweka kwenye maji, unaingiza kitambaa, unakausha, uhakikishe unafuta, kama unafuta fremu zote, unachukua, unaondoa. Kumbe anamwambia biashara yako iwe nini jamani? Iwe safi. Unanipata? Alafu unamwambia usiwe unavaa nguo nyingi sana, utavaa shati moja. Kumbe anamuuliza habari ya kubana nini matumizi, ukinunua nguo nyingi itakuwa shida. Alafu anamwambia kila jioni lazima uchukue hii hela udumbukize kwenye hiki kinu, alafu ufanye hivi, alafu uipeleke benki usiku hiyo usile chochote. Kumbe anamwambia ubane matumizi ili uwe tajiri. Sikiliza, fanya hivyo, usiende kwa mganga, utakuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Maana wengine wamedanganywa kwamba hata wasilale na wanawake, wasilale na mke wake. Kumbe anajua wengi wameweka akili kwenye mambo ya ngono tu, hawataki kufanya kazi. Shetani anacheza na akili yako tu. Alafu ndipo watu wameshuka huko wamemtazama shetani kama kimbilio lao. Wengine wanaleta hata maji wanauzia watu. Watu wanachukua maji, wanaambiwa haya maji ukirushia nyumbani kwako nuksi zinaondoka. Sikiliza nikwambie, Yesu alipokuja pale msalabani aliondoa balaa zote. Ukimwamini Yesu, kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, na mikosi na nuksi na takataka zake zote kwa heri. Eti chukua maji alafu unayanunua, alafu unaumwa mgongo, anakuambia nenda pale, na ndiye amekusababisha uvunje kanuni ya Mungu ya kutokunywa maji. Unakojoa mkojo unanihi kama wapunda, halafu unaenda ninaumwa hapa nabii sana, naomba uniombee. Atakuombea, atakuuzia na maji. Nenda kanywe maji, acha uzembe, utauziwa maji mpaka mkojo na kila kitu. Shetani ni mjanja mno, anacheza na wanadamu. Mnaweza mkarudi marafiki, na hivyo ni mjanja na ana hila sana. Sasa marafiki, mimi nataka nimalize tu vidogo, alafu tuende tukafanye jambo lingine. Huyu jamaa ana ufalme. Sasa msimchukulie poa. Ile ufalme wake ni wa ajabu. Ni wa giza. Hata we unakaa gizani, hamna nuru, kwani kuna tumaini hapo? Bwana Yesu asifiwe. Huwa shetani ufalme wake hauna taa, ni giza. Ni mfalme, utawala wake ni wa giza. Alafu mambo yanayotendwa na ufalme huu ni ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya unabii inayaeleza baadhi ya mambo. Ellen G. White, Nabii Ellen G. White anaeleza baadhi ya mambo hayo, na nitayasoma kwa haraka haraka. Adui huyu ana majina tofauti tofauti: nyoka, shetani, ibilisi. Lakini ana uwezo ambao si wa kibinadamu. Anajibadilisha badilisha, hataki ajulikane kwamba yeye ndiye msababishi. Huyu adui hujivika umbo bandia, akatokea watu hata akadai kwamba mimi ni babu yako. Hujivika umbo kama binti mzuri, hujivika umbo kama kijana mzuri, hujibadilisha, maana hataki ajulikane. Hufanya tabia hizo mbaya. Mambo ya giza yaliyo katika utawala wa shetani. Ninapokwenda kumalizia, nataka nikutajie utawala wa shetani na mambo yake. Katika utawala wa shetani ninataka nikuambie ana mambo ya ajabu. Ndani ya utawala huo wa giza amejaza mambo yafuatayo. Mambo yaliyo katika utawala wa giza ni ya kutisha. Ameleta kiburi mpaka kwa watoto. Hiyo ni dozi anayogawa. Ukiona kiburi kikiwa kimetapakaa, ukiona ugaidi umetapakaa, ukiona usagaji umetapakaa, ukiona ushoga umetapakaa, ni vitu vyake anavyovifanya kwenye giza. Ni mambo ya giza. Ukiona wizi ni wake, ukiona wivu ni wake, ukiona ulevi ni wake, ukiona uchoyo ujue ni wake, ukiona ubinafsi ni wake, kuabudu wafu, kuabudu masanamu, kuloga, kupiga mafundo, matambiko, malumbano, mafarakano, ulawiti, walogi, miziki ya hovyo isiyofaa inayoimbwa yenye vitu yenye vitu vinavyohamasisha mambo ya kijinga, mambo ya hovyo. Miziki hiyo watu wameweka kwenye simu, wanaweka simu namna hii vijana, lakini unakuta ndani kuna nyimbo za kishenzi zinazohamasisha zinaa, zinazohamasisha pombe, zinakaa kwenye simu. Wewe umebeba vitu vya shetani na ni vingi: kutopendana, uchochezi, uonevu, roho katili. Hayo mambo yanapatikana katika utawala wa shetani. Na sasa Kristo amesema lazima tutoke huko. Huko sio kwetu. Kuna sanamu ndani na nje.
Lakini Mungu anamtuma mfariji kama mkemeaji wa dhambi, ili watu wake wapate kuonywa juu ya uasi wao na kukaripiwa kwa kurudi nyuma kwao. Fundamentals of Christian Education, ukurasa wa 196. Anasema lazima Roho Mtakatifu aletwe akemee, lazima kiburi cha uzima, dhambi ambayo karibu haina matumaini na ambayo hakuna dawa yake, ni kiburi na kujiona. Hii huzuia maendeleo yetu. Mtu akiwa na makosa ya tabia, walakini akosa kulifahamu jambo hili, akiwa mwenye kiburi sana, hata hawezi kuona makosa yake, atawezaje kusafishwa? Kutayarisha njia, sehemu ya kwanza, ukurasa wa 51. Kiburi cha uzima. Tunahubiri mahubiri kanisani, tunahubiri kila siku wahubiri. Shetani huleta kiburi cha uzima. Sikiliza nikwambie, jihadhari kufanya ushirika na ulimwengu. Usifanye ushirika na ulimwengu. Lazima tuwe tofauti, lazima tuwe tofauti kati ya wana wa nuru na wana wa giza. Wana wa giza wanaoyatenda ni ya giza, wanaotembea gizani hutenda mambo ya giza. Wewe sio mtu wa giza, umeitwa kuwa mtu wa nuru. Wewe sio mali ya shetani, wewe ni mali ya Mungu. Toa maisha yako kwa Yesu, utoke katika utawala wa shetani. Wito wake mchana wa leo, jisalimishe katika ufalme wa amani, jisalimishe katika neno lake. Kristo atakupa nguvu ulifahamu. Jisalimishe kwake, akupatie Roho Mtakatifu, akuvike nguvu, utembee katika upya wa uzima. Hakuna sababu ya kuendelea kukaa katika utawala ambao umechoka, utawala wa giza usio na matumaini. Kwa shetani hakuna nuru hata siku moja. Na kwa taarifa, lazima shetani achomwe moto, lazima lazima achomwe, ila sisi sio lazima. Ukijipendekeza utachomwa naye, ila shetani lazima. Ninaita wito kumkimbilia Yesu. Kuwa hodari sasa, mwana wa Mungu anakuita. Naendea msalaba, naendea msalaba. Kuwa hodari, Yesu anakuita.